Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Wa yaqulu aidan, innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Wa yaqulu aidan, in tuqridu Allaha qardan hasana yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Sadaqallahu alazim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, bwana wetu, mwalimu wetu, muongozi wetu, mwenye tutarajiao atakayekuwa ndiye mwenye kutushufaia sisi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na ambao tutamani tufufuliwe chini ya bendera yake insha Allahu Ta'ala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Madhumuni ya video kama hii ni kutaka kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baadaye kutaka kutoa shukrani kwa wale waliolifanikisha jambo tutakalokulielezea. Tuliwahi kwenda kutembelea baadhi ya ndugu zetu sehemu za Gamba, watu ambao watoka Bandi walioingiliwa na mafuriko, na tukapata hali yao si mzuri. Tukaja tukawaelezea nyinyi wasikilizaji wetu, ndugu zetu tunaoshirikiana na nyinyi, na alhamdulillah mukasimama kwa hima kubwa sana. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa mlichokitoa na awabarikie kwa mlichobakisha. Tukarudi tena tukaweza kukusanya chakula alhamdulillah, ambacho kwamba kilikuwa ni katika sampuli ambayo imewapendeza sana wao na kwa nidhamu iliyokuwa mzuri sana, na tukaweza kubakisha mablagh kiasi fulani, tukaweza kuwapa senti mkononi. Kadhalika zikawa zile senti pia zenye kubakia, tukaona kuna kijiji kingine tukapita ambacho chaitwa Peponi, tukaweza kuwasaidia takriban familia 85. Kule tulitoa chakula Bandi ambao niko sasa yao wameguria Gamba. Baada ya chakula tuliwapa kila mmoja taslim shilingi 500, na hawa familia 85 mbali ambao ni watu wa kijiji cha Peponi tukawapa shilingi 500. Shilingi 500 si pesa hapa kwetu Kenya, lakini pia huwezi kunena si pesa, yani si pesa ya haja, lakini pia ni pesa. Mungu aibarikie, Mungu aitilie natija. Uzuri wa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata shilingi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, rubba dirhamin sabaqat alfa dirhamin, henda shilingi moja ikashinda shilingi 1000. Ili usione una kichache ukaogopa kutoa, kule kuogopa kutoa kichache ni kubaya kuliko kukitoa kile kichache. Jambo hili mlolifanya ni jambo zuri sana, na nataka niwape ushuhuda kwamba mmefanya jambo zuri kwa kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwa bin Adam tumezoea leo twaona kuna nchi zafanya ujirani na nchi, lakini yani zafanya urafiki na nchi hata kama iko mbali, ili wakati ikiwa na tatizo yaangalia ni nchi gani itaweza kunisaidia mimi, niko na hii ni superpower. Hizi ni nchi kwa nchi, kila nchi hupenda kuwa rafiki ya nchi ambao kwamba nchi kama ile yayua itakapopata matatizo itaweza kusimama na yeye kisawa sawa. Na kadhalika tukiangalia ndani ya nchi, kuna watu penda kufanya urafiki na watu ambao kwamba wayua mimi nikifanya urafiki na yeye nikipatikana na matatizo yoyote atanisimamia, ima ni kiongozi wa serikali au ni mkubwa fulani au ni tajiri fulani. Lakini ni nani anaofikiria kwamba haya yote yako chini ya saitara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tusifanye urafiki na yeye? Kwa nini tusiwe karibu na yeye? Kwa nini tuangalie wengine tusahau mahala ambako ndipo hakika pa kuweza kutuokoa na matatizo, kutupa furaha, kutuondoshea shida, kutupa neema? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuuliza, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani atakaye kumkiridhi Mwenyezi Mungu? Swala, Mungu ataka kukiridhiwa? Ni vipi tutamkiridhi Mungu? Kawaida atakaye kukiridhiwa ni yule ambaye ana shida. Je, Mungu ana shida? La. Subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu kama akwambia kwamba wewe ukiondosha shida ya mwenzako ni kama umemkiridhi yeye, na yeye hataji kardhi yoyote. Lakini kama atuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi hupenda muweke mutoe mahala, musaidie mahala, ili na wewe wakati utakapokuwa na shida wajua mimi nikimsaidia kiongozi fulani na yeye atanisaidia, mimi nikimchangia fulani kiongozi fulani na yeye wakati wangu atanisimamia mambo yangu. Kwa hiyo na wewe unapomchangia mja wa Mwenyezi Mungu kwa kumuondolea shida, Mwenyezi Mungu atasimama na wewe wakati wewe wahitajia. Man dha alladhi yuqridu Allah, nani atakaye kumkiridhi Mwenyezi Mungu qardhan hasana, qardhi iliyokuwa mzuri ambayo kwamba ni ya halali, ni ya antibi nafsin, umetoa hukulazimishwa, umetoa kwa kufurahia, umetoa kwa kupenda, umetoa hukutarajia kwamba sikutoa kwamba mimi nina matatizo mimi, hata kama una matatizo, lakini kutoa qardhan hasana ni kutoa kwamba Mwenyezi Mungu, mimi natoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tutoe. Yatatatuka matatizo, hayatotatuka, nitabarikiwa, sitobarikiwa, lakini mimi nitapata ajrun karim. Ajrun karim, wanazuoni watuambia kwamba ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio malipo mazuri. Hakuna malipo mazuri kama kupata radhi. Natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sitaki kujulikana mimi nimetoa, sipendi sifurahiki mimi kujulikana, sitaki kutangaziwa, sitaki kuelezewa, la. Na haimaanishi kwamba kutangaziwa ni makosa, la, pengine ni orphanage, pengine ni foundation. Wataka wajue kwamba kitu chao wamekitoa kimefanyika kwa namna fulani, lakini si maana mimi nafurahi nimefanya. Umejifanyia mwenyewe. Yule alotoa tukenda tukawapa wale, yeye ameona amewasaidia wale, lakini wallahi ndugu zangu, tumejisaidia sisi wenyewe. Wale tusipowasaidia sisi watasaidiwa na wengine, lakini mimi na wewe tusipojisaidia sisi wenyewe, nani atatusaidia? Na kujisaidia sisi ni kumsaidia mwenzako. Unapomsaidia mwenzako usione umemsaidia yeye, ona umejisaidia wewe mwenyewe. Wallahi umejisaidia wewe mwenyewe. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuwekea wazi akatuambia, man amila salihan falinafsi. Unapofanya zuri wajifanyia mwenyewe, yani ukimfanyia zuri mwenzako umejifanyia zuri wewe mwenyewe, na unapomfanyia baya mwenzako umejifanyia mwenyewe. Ujue usijue, ukubali usikubali, hii ndio hakika. Wale walivyofarajika, wale walipofurahika, huyu ile furaha atakao kukupa Mwenyezi Mungu wakati ukiwa kaburini, huyu ile furaha atakao kukupa Mwenyezi Mungu wakati ukiwa kwenye kiwanja cha hisabu, hujui ile faraja uliomfariji ule, Mungu atakufariji faraja gani? Faraja kubwa sana. Umejifariji mwenyewe. Kila ule alotoa asione amewasaidia wale, aone amejisaidia yeye mwenyewe. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ya Rabbi, tukikukopesha wewe kuna natija gani? Fayudha'ifahu lahu, Mungu humuongezea. Leo watu huuliza ni benki gani na interest kubwa? Ni benki ya Mungu. Weka kwa Mungu utapata interest na haina madhambi. Akupao ni yeye, tena haina kufilisika. Si tu walahu ajrun karim, utakuwa na malipo makubwa sana, radhi za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatuambia innal musaddiqina, wale wenye wanaume wenye kutoa sadaka, sio zaka, sadaka. Wal musaddiqati, na wanawake wenye kutoa sadaka. Na wanawake Mtume aliwahusia sana, tasaddaqna ayyatuhan nisa, toeni sana sadaka nyinyi wanawake. Wanawake watakiwa sana wajitolee. Wa aqradu Allaha qardan hasana, ikawa hii sadaka ni kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wajue hawa natija yao, yudhaaf lahum, Mwenyezi Mungu huwaongezea ngapi? 1 kwa 10 mpaka kwa 700 mpaka kwa alfu, mpaka kwa hisabu hakuna yua ila ni yeye Mwenyezi Mungu. Walahum, na wanao ni yao wao ni milki wamepewa, ajrun karim, malipo yalikuwa matukufu, nao ni radhi za Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena katika aya nyingine, in tuqridullaha qardan hasana, mtakapokumkopesha Mungu, mtakapokutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yudhaifu lakum, atawaongezea kile mlionacho na atawatakabalia kile mlichokitoa. Kile mlionacho mtaongezewa, na kile mlichokitoa kitabarikiwa. Kile mlionacho mtabarikiwa, na kile mlichokitoa mtatakabaliwa na mulipe malipo ambayo hayana hisabu. Basi hilo tu ya Rabb. Wayaghfir lakum, na atawasamehe madhambi yenu. Wewe utabarikiwa katika kile ulobakisha, utatakabaliwa katika ulikitoa. Bora utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si tu na madhambi ambayo hata hukutaka msamaha Mungu atakusamehe. Wallahu shakurun halim. Subhanallah, Mungu hushukuru hata kama ni kichache, hushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, mwanadamu aweza ukampa ukamwambia ni nini sasa hicho kile ukitoa, lakini kwa Mungu hakuna nini hichi kitoa. Toa hata shilingi, Mwenyezi Mungu wako atakushukuru. Yani hukumpa Mungu, umempa mja wake, lakini Mwenyezi Mungu anena yeye hushukuru. Subhanallah. Jamani, niangalia ni kuna zaidi ya Mola zaidi ya huyo. Subhanallah. Tuna Mola mzuri, tuna Mola mtamu, hushukuru wewe ukitoa. Na wewe umejitolea wewe mwenyewe, umejipa wewe mwenyewe faida, lakini Mwenyezi Mungu akakushukuru. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, aswashukuru watu hawashukuru Mwenyezi Mungu. Ni jukumu lilikuwa mmejiteka, lakini kwa kuwa na yakini kwamba wako watakao kusimama na sisi, Mwenyezi Mungu awabarikie wote, na wale waliokuwa na nia Mwenyezi Mungu awape kwa nia yao, na waombea Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa kile mlichokitoa, na Mwenyezi Mungu awabarikie kwa mlichobakisha. Mwenyezi Mungu ajalie ni kafara ya madhambi yenu, ni pozo la maradhi yenu. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tujikinge na maradhi kwa kutoa sadaka. Yoyote ambaye kwamba ana maradhi akithirishe kutoa sadaka kwa nia Mwenyezi Mungu ampe ponyo. Pili, ni waombe msamaha. Asanteni kwa hili mlolifanya, lakini nawaomba msamaha. Sitotukua tena jukumu la kama hili. Najua kuna sehemu nyingi walinipigia simu, sehemu nyingi sana, wakaniomba ustadhi, na sisi tuwaomba uje kutufanyia. Nikawaambia mimi sina organization yoyote, ni mchango kupata kwa huyu kwa huyu, lakini nawaomba msamaha. Ikiwa kuna mtu atataka kufanya, mimi nitatukua namba zenu, nitawapa hii, nenda fulani wataka kufanya, nenda ukafanya. Lakini mimi nawaomba msamaha, sitoendelea tena na shughuli kama hini kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, mimi nimefungizika, nina kazi kule kwenda yahitaji uwate kazi zako ambazo ni za kidarasa, kadhalika usafiri. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe usafiri, kuhitajika usafiri ambao usafiri pengine utahitaji sehemu nyingine, ni sehemu mpaka uwe na gari ya four wheel. Hizi zote ni vitu ambavyo kwamba haviko kwenye uwezo wetu, lakini tutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ima atupe sisi au awape wengine ni waweze kuyasimamia hili jambo muhimu, ni ndugu zetu wasimamiwe. Sababu ya pili, naogopea fitna. Hakuna kitu kibaya kama mali. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba Mwenyezi Mungu anihifadhi. Naogopa kula haki ya watu.
Nyeni tutosheke na hili tulolinena. Sipendi kushika pesa za watu, na ndio ukaona wengi walikuwa wakituma M-Pesa walikuwa wana wasiwasi, hii namba unayo wewe, namba ilikuwa ni yangu na mpaka sasa ni yangu, lakini nilimwatia mtu kusudi atasarraf kila kitu. Mwenyezi Mungu amjaze khairi ndugu yangu Adil alosimama kupokea kucollect hizi pesa na yeye mwenyewe akaenda kanunua chakula, akahakikisha chakula kimekusanywa, akanambia tumepata mablaghi hini na hizi zimebakia, tuzifanyie nini? Akanipa ushauri tuwape na pesa taslimu. Mwenyezi Mungu amjaze khairi kijana kama huyu, Mwenyezi Mungu amtimizie matlaba yake, amkidhie haja zake na yeye kwa kusimama na mimi kwa wima mpaka tukalifanikisha hili jambo. Ila ukiwa wewe wataka kufanyiwa swadaka kama swadaka tu, haina sharuti, sikukatazi, lakini kwamba ni tukusanye mchango wa kitu fulani mpaka kipatikane huyu na huyu, la. Ustadhi, mimi nina hichi, nataka uangalie wahitajio wape, ahlan wa sahlan, hiyo si kazi. Ni mpesa, nitatuma mpesa fulani, haya hii fanyeni kitu fulani. Lakini kukusanya tena, la, mtu ana mablaghi mathalan kamia, ustadhi, mimi nataka kutoa chakula cha watu 100, bei gani? Ni lakini kukusanya kwa huyu kwa huyu kwa huyu, la, nitakwambia bei hini, mwenye chakula ni hichi, mtumie ulipe, gharama ya usafiri wa chakula ni hichi, lipa. Mimi kusimamie tu kwenda kugawanya, niko tayari. Mimi sitaki gharama yote, na mimi nataka afya yangu nitumikie katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Niombeeni ikhlasi, niombeeni Mwenyezi Mungu anihifadhi, Mwenyezi Mungu asinipe mitihani katika kula haki za watu. Kwa hiyo kwa kuogopea kutokula haki za watu, na waomba msamaha. Baada ya kuwashukuru, na waomba wengine, manake wameniambia sasa ni mahala gani kwa takikana, la si, nimewajibu kwamba sasa yao sitoshughulika tena. Alhamdulillah, kuna walioitolea nguo mashallah mpya, kuna walioitolea nguo zilovaliwa, Mungu awabarikie, kuna waliotolea zitu za kuhifadhi wanawake, kuna waliotolea mablangeti, kuna walioitolea vitu tofauti tofauti. Mungu awajaze kheri, Mungu awajaze kheri nyote na awalipe zaidi ya mtarajialo, awafungulie zaidi ambavyo mtarajia, awahifadhi nyinyi na familia yenu. Lakini nawaomba ni msamaha sana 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 sana. Haya tuliyofanya Mwenyezi Mungu atakabalie. Wako wanaoendelea na kufanya kazi mambo kama haya, na wao Mwenyezi Mungu awabarikie na wakithirisha wewe wingi. Ila mimi nawaomba msamaha kwa taadhima kwamba jambo kama hili mimi sitopendelea niendelee nalo la kucollect kwa huyu kwa huyu kwa huyu, la. Wewe binafsi wataka nikufanyia jambo, mimi niko tayari, utawasiliana na mimi, namba zangu zajulikana, utanambia ni jambo gani, lakini nitarajie na kwa huyu na kwa huyu, la. Hapo mtanisamehe. Mtu ataka nimwekeze nani wa kumfanyia, niko tayari. Mtu ataka nimwekeze ni mahala gani pataka kufanyiwa, mimi niko tayari. Mtu ataka ni mahala gani pa kufukuliwa kisima, niko tayari, nitamkutamanisha na hiyo sehemu au watimbaji ye mwenyewe afanye. Lakini mimi kukabidhiwa pesa kutoka kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu ili nizikusanye, na waomba msamaha. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Tuko pamoja insha Allahu taala, na tarajiani kwa karibu tutaanza barnamiji zetu za darasa kama kawaida insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Kadhalika nisisahau ammi yangu alofariki yeo, Sheikh mwenye baba, mtoto wa Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba, mtoto wake mkubwa wa kiume amefariki Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu amweke pema pamoja na wema, amfutie dhambi zake, amuinue daraja yake, na sisi ikifika wakati wetu atupe husnul khatima inda almaut. Na kila wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awatolee njia ya kulipa madeni yao. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana.
Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin wa shukran.